Nia ya ziara yetu ilikuwa na malengo matatu. Kwanza, kuwapa pole wananchi ambao wamekumbwa na adha hii. Pili, tumekuja kwa ajili ya kutoa maelekezo kwa timu inayofanya tathmini, timu inahusika na maafa. Tunaye mratibu wa maafa wa halmashauri ya jiji ambaye atafanya tathmini ya athari ambayo imejitokeza kwenye mafuriko haya ama kwenye adha hii ya maji kuingia kwenye makazi ya watu. Tatu, tumekuja kuangalia vyanzo vyote ambavyo tunahisi ndivyo vilivyosababisha maji kuchepuka kutoka kwenye njia zake na kwenda kwenye makazi ya watu. Katika swala hili la tatu, tumepita maeneo kadhaa, maeneo ambayo yanawahusu TANROADS kwa ajili ya kurekebisha miundombinu itakayozuia maji kwenda kwenye makazi ya watu, lakini pia tumepita kwenye maeneo ambayo yanawahusu TARURA kwa ajili ya kurekebisha miundombinu hiyo na tumetoa maelekezo. Aidha, tumebaini pia kuna baadhi ya miundombinu inaharibiwa na wananchi kwa kuchimba mchanga kwenye njia za maji. Tumetumia fursa hii kupiga marufuku na kuchukua hatua kwenye maeneo hayo, mchanga usichimbwe kabisa, na nimetoa maelekezo wiki hii kupanda miti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunazuia mmomonyoko. Aidha, katika bonde hili ambalo maji yanapita, yanakusanyika pamoja na kupita, tumetoa pia maelekezo umbali wa mita 20 watu wasifanye shughuli zozote za kilimo, na umo wiki hii tutapanda miti ili kuhakikisha kwamba kuanzia msimu ujao maji hayachepuki tena kwenye njia kuu na kwenda kwenye makazi ya watu. Nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge ambaye jana aliwakimbilia wananchi katika eneo hili na kutoa msaada wa kibinadamu. Lakini niseme tu kama serikali tayari tumekushatuma wataalamu wetu watafanya tathmini na kuona ni kwa kiwango gani wananchi wameathirika na serikali na ifanye nini kwa wale ambao wana uhitaji mkubwa wa mahitaji kwa ajili ya maisha yao. Bahati nzuri mafuriko haya hayakubomoa nyumba, ila vyakula vya wananchi pamoja na vifaa vyao vimeharibika sana. Kwa hivyo tathmini hiyo itaendelea kufanyika. Lakini tathmini pia itafanyika kwa yale maeneo ambayo yanahitaji matengenezo ya haraka. Nimetoa maelekezo hayo kwa TANROADS, kwa TARURA na kwa halmashauri ya jiji. So yapo maeneo ambayo sio ya TANROADS wala sio ya TARURA, lakini ni maeneo ambayo yanasababisha maafa haya kama mvua zinanyesha. Nako huko pia tathmini itafanyika ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti hiyo hali isije ikajitokeza tena. Nitumie fursa hii kuwapa pole sana wananchi wa wilaya ya Mbeya wanaokaa kwenye kata ya Iduda, kata ya Nsalaga pamoja na kata ya Igawilo kwa kukumbwa na mafuriko haya. Lakini pia niwapongeze sana waheshimiwa madiwani wa kata hizi kwa kuwakimbilia wananchi pamoja na mheshimiwa mbunge wetu Dr. Tulia Ackson ambaye amewakimbilia wananchi na kuhakikisha kwamba tunawapa pole na neno la faraja. Nimpongeze sana pia mstahiki meya Mheshimiwa Doru Mohamed Issa Rahmat ambaye tumekuwa naye katika ziara hii, lakini pia wakati tupo kwenye ziara naye ameendelea kutoa msaada wa kibinadamu kwa wananchi ambao wamekumbwa na adha hii ya mafuriko.
Lakini mimi nitamwachia Mheshimiwa diwani 200,000 kwa ajili ya taangalia namna gani ya kufanya kununua chochote kwa ajili ya kuwapa pole, kwa sababu nyinyi ni sehemu yetu, sehemu ya jamii yetu, ni sehemu ya ndugu zetu. Kwa hiyo siwezi kumsahau. Kwa hiyo nitakuwa na special order ya kwake, lakini Mheshimiwa diwani nitakuachia 200,000 ili tuone tutasaidia kwa waheshimiwa. Poleni sana. Asanteni sana.